Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Jipe Media tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto meza ya ofisi. Ina maana katika njozi umeweza kuona meza ya ofisi, huwa ni ishara ya kuongezeka kwa mshahara. Hivyo ni wakati ambao inatakiwa uweze kujituma katika kazi, lakini pia uweze kuonyesha juhudi na nia ya kuweza kupambania kile kitu ambacho unakifanya, ili ngazi zile za juu ama ngazi ambazo zinahusika na upande wa ajira basi ziweze kukufikiria ama kukutafakari kwa kina, kwa sababu inaashiria ya kwamba toka hapo awali umekuwa ni mtu wa kujituma kila mara, lakini pia ni mtu ambaye unashughulika vyema kwa kufata miongozo ambayo imewekwa pengine na kampuni ama shirika husika ambalo unafanya kazi kwalo. Kwa hiyo ni jambo zuri, hivyo inatakiwa uweze kuongeza jitihada, lakini pia pambana kadri jinsi uwezavyo ili kuweza kupandishwa angalau kimapato ama tunasema kimshahara, uweze kupata kitu cha tofauti kidogo. Lakini pia ambatana na ishara ya kuweza kupata zawadi kutokana na uwajibikaji wako. Ina maana kulingana na shughuli ambayo unakuwa unaifanya ama jinsi ambavyo unazingatia vizuri majukumu yako, basi unaweza ukapewa zawadi ambayo ikakusaidia kuweza kuongeza kitu fulani katika mfumo wa maisha yako ama katika kazi ambazo unakuwa unazifanya, na hii ikawa ni motisha kubwa sana kwa upande wako, ikakusababishia wewe kuweza kuendelea kufanya vizuri zaidi kadri jinsi siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuendelea kuwa mwajibikaji, lakini pia jitume, jambo ambalo litakuwa ni zuri zaidi, kwa sababu hii itakuongezea ufanisi, lakini pia itakupa chachu ya kuendelea kufanya kazi zaidi na zaidi pasipo kukata tamaa. Lakini pia huambatana na ishara ya wakati bora katika mazingira ya kazi. Ina maana kwa namna moja ama nyingine mazingira yako ya kazi yatakuwa na wasaa mzuri sana. Kwa hiyo inatakiwa uweze kujishughulisha vya kutosha, lakini pia pambania kile kitu ambacho unakiamini, kwa sababu kuna matokeo mazuri yanaweza yakawepo hapo ama tunasema yakapatikana hapo, ambayo pengine hukutegemea ama pengine hukuwahi hata kuwaza ya kwamba kama ndivyo inaweza kuwa ama ndivyo inaweza ikatokea. Kubwa zaidi, mshirikishe Mungu katika mambo yako, lakini pia mtangulize Mungu, yeye atakuwezesha kuweza kupiga hatua tofauti ama hatua ambazo zitakuongezea thamani katika kile kitu ambacho unakifanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Hii ni Jipe Media, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine, na Mungu akubariki sana.